Hello, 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 rafiki, umebarikiwa sana. Wewe ni wa baraka kwenye maisha yetu na Next Level Mentality tunafurahi sana kuwa sehemu ya familia hii. Ni sehemu ya tatu ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini episode zilizopita zimekuwa pamoja na wewe na umekuwa ukijifunza sana na zaidi. Sasa episode hii kwenye part ya tatu, najua Mungu atajifunua kwa namna tofauti sana wakati mtumishi wa Mungu anapoendelea kufunua kile ambacho amekusudiwa na Mungu kukizungumza siku ya leo. Umebarikiwa sana. Kuwa na sehemu ya kuandika, kuwa na sehemu ya kunoti ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Barikiwa. Share link hii na mtu ambaye unadhani anafaa kusikiliza mafundisho haya. Ubarikiwe mpaka ushangae. Amen.
Kama Biblia ingeandika kila kitu ingekuwa ni kitabu likubwa. Kwamba tungeandika kwamba Kaini alisubiri asioe miaka 200 akaenda kuoa baadaye, au alimuoa Abili miaka 600 baada ya kufanya nini? Ya kuzaliwa. Wakati huo mzee Adamu na Hawa walizaa watoto wengine wakatawanyika huku na huku na huku. Miaka 600 ni mingi sana. Unaona? Na watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 900. Kwa alienda huko lini? It was not written alienda lini, lakini alienda. Alioa lini? Haijaandikwa. Okay. Alipokuwa anawanda kwenye nchi haijaandikwa ni miaka mingapi. So kama tukitafuta timeline, Moses was not trying to write everything. Moses was trying to write the message of faith, not his story. Kwa ukitumia Biblia kama history inaanza kumiss the link kwa sababu it's not writing everything. Moses was writing to the message that resemble or explain Christ. Akasema yeah, it makes sense. Nikamsomea mistari kadhaa akatulia. Lakini kama hujui pale unapandisha sauti. Unaongeza bezi. Unajua tunafikiri bezi ni mamlaka. Wakati generator ina sauti kubwa lakini haina nguvu. Inasukuma tu kanyumba kamoja. Na inahitaji umeme, inahitaji mpaka ujaze mafuta. Oh, kuna gari zinakukia kwa speed zinakuwa na shwe. Isipokuwa Subaru. Subaru ni identity ya kelele. Ya bum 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 bum. Yeah, generator inakaa pale lakini haitembei. Lakini na sauti ya juu. Kwa hiyo tulikuwa wapi jamani? Kwa hiyo hii tulikuwa tunazungumza waliosamehewa. Kwa kusamehewa, heri ambao Bwana hahesabu maovu yao. Au soma hiyo 8 tena. 4:8 Warumi. Kwa hiyo tumesema waliozaliwa sio kwa nyama, sio kwa damu. Basically kwa watoto wa Mungu ni waliozaliwa kwa imani. Ndio maana hata Paulo aliwaambia Wayahudi, ninyi baba yenu ni Ibilisi. Unajua straight anawaambia baba, ndio maana walimind. Sema tunamjua Ibrahim, anasema nyinyi hamwamini Ibrahim. Ibrahim aliniamini mimi. Anasema Ibrahim aliona siku yangu akashangilia, lakini nyinyi mnatafuta kuniua. Yohana 8:56. Kwa faith in Abraham is equal to our faith. It is in Christ. Lakini wao walikuwa ni pre-Christ na sisi ni after Christ came. Pre-resurrection, sisi ni post-resurrection. Lakini it's the same faith. Sasa hili jambo la msingi sana, waliositiriwa makosa yao na waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Alafu 8, heri mtu yule ambaye
4:8 inasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Kwa hiyo kutohesabiwa dhambi ni sawa sana kusamehewa dhambi. Maana yake God will not bring into account because Christ has taken it. He is not saying you cannot make a mistake. Practically, the reason ya kuandika kwa nyaraka mojawapo ni kwa sababu Wakristo walikuwa na changamoto. That's why unasoma maelekezo mengi ya tabia na wanaitwa waamini. Ndio maana kwa mfano you read kwa mfano wa Efeso 4:28 anasemaje? Mwibaji hasibe tena bali atafute kazi halali apate kitu cha kumgawia mhitaji. Kwa ni maelekezo anatoa kwenye kanisa kwa sababu kuna changamoto kama hizo. Halikuwa andiko wasioamini. Anasema kwa mfano kwenye Wakolosai 3:13 na 14. Naweza kusoma quickly. Wakolosai 3:13 na 14. Colossians 3:13 na 14. Huo ni waraka mwingine ambao Paulo ameandika.
Wakolosai 3 ngapi?
13 na 14.
Wakolosai 3:13 inasema mkichukuliana na kusamehana.
Hebu naomba uanze 12.
12. Okay, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu.
Mmekuwa kwa tayari ni wateule wa Mungu.
Yes.
Watakatifu wapendao,
Watakatifu wapendwa,
jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana.
Jivikeni moyo wa rehema, Utu wema, Unyenyekevu, Upole, Uvumilivu,
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi.
Na ninyi. Umeona, eh? Mkichukuliana na kusameheana. Aha. Kwa hiyo anawapa maagizo hayo kwa sababu probably they might be walking in anger badala ya forgiveness. Actually hiyo amerudia kwenye hiyo Waefeso 4, Waefeso 4:31 na 32. Nyuma tu ya nani?
Waefeso 4:31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira
31 na 32. Uchungu wote na ghadhabu. Angalia anawaambia waamini, eh? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Ukiwaambia mtu yaondoke, maana yake yapo, eh? Yeah. Anasema should be removed from you. You are not supposed to be there. Maana yake anaambia jamani, wewe ni kiumbe kipya, you don't have to walk like that. Ehe, anasemaje?
Pamoja na kila namna ya ubaya.
Pamoja na kila namna ya ubaya. Ehe.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane
Ehe. Ninyi kwa ninyi, ehe. Wenye huruma, ehe. Mkasameheane
kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
katika Kristo. Kwa msamaha wa Mungu ndio inawasaidia waamini wasamehe wengine kama Mungu alivyofanya. Ndio maana nikasema siku zote, ukifundisha vibaya msamaha wa Mungu umeharibu maamini. Kwa mfano namwambia mtu Mungu akusamehe mpaka umuombe msamaha. Hivi ni watu wangapi watamuomba msamaha? Do you know kuna watu practically they cannot say sorry? Okay. Kama Mungu anasubiri useme sorry ya kusamehe, maana yake nini? Inabidi na sisi tusubiri mtu aseme sorry ndo tumsamehe. Kwa sababu sura ya 5 inaanzaje? Kwenye hiyo moja,
Sura ya 5. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao mnaopendwa.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao. Neno followers maana yake mimic God. Be the mimic, those who mimic God. How does God forgive? Ukifundisha vibaya watu wanakuwa wabaya. Ndio maana tunapofundisha kwamba Mungu anasamehe na kusahau, tunawaempower waamini wamwige baba yao. Ukifundisha waamini kwamba Mungu ni mkatili, kwa nini wasiwe wakatili kama baba yao? Si ndio, eh? Kwa sababu inabidi muige Mungu. Kama Mungu anasema usiue naye mwenyewe anaua, inabidi ukopi tu kwa baba yako. Okay, Mungu atakuwa mnafiki akikwambia usiue alafu yeye anaua. Alafu anasema muigeni Mungu, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao. Kama Mungu hawezi kusamehe mpaka aombe msamaha, inabidi ifanyike. Inabidi na sisi tusubiri, hujaomba msamaha, sikusamehe. Sawa. Hivyo nafikiri watu wote ambao wametukosea, ambao tunaishi nao vizuri tu, wametuomba msamaha? No. Practically no. Kuna watu wanajua wametukosea na wanajua wako sahihi mpaka kesho. Wanajua wako sahihi. Wanaona kama you deserve the pain they brought. What if you carry that? Kwa nini tunawaambia Wakristo ni mpaka waungame dhambi ndio Mungu awasamehe? Lakini we want to have a peaceful community by forgiving those who has not said sorry, because that God did. Kwani Yesu alikufa ili tuombe msamaha au alikufa kabla mwanadamu hajaomba chochote? Alikufa kabla mwanadamu. Tena kwenye Warumi 5:8 asemaje? Maana Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi kwa sababu Kristo alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. We did not say sorry that he died. Mesema sorry, I'm providing for him. No, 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 no. He died. Na waliomuua, they were not even sorry. Aliyekuwa anasema anawasamehe ni Mungu. Ni Yesu anawasamehe kabla hajaomba msamaha. Kwa msamaha wa Mungu uko available. Wasamehe dhambi, hawajui walitendalo. So, okay, wale watakufa katika dhambi? Ndio. Kwa sababu Mungu amewanyima? No. Jesus even in the cross was still providing. Alipoletwa yule mtu mgonjwa, wakafungua dari pale, wakashusha. Alipomwona alisemaje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zake. Did the guy say sorry? No. So God's forgiveness is readily available. Only people have to take it and consume it by faith. I take God's forgiveness. Yule mwanamke kwenye Luka nafikiri ngapi pale, ambapo Alienda nyumbani kwa Simeoni akamfuta miguu ya Yesu. Simoni akasemaje? Angejua huyu mwanamke ni mwenye dhambi, angemkemea kama huyu angekuwa nabii. Yesu alisemaje? Alimwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Mwanamke akasema, naomba unisamehe. No. He just believed on who Jesus is. So even before the death and resurrection of Jesus, God's mercy was already available. God doesn't change. Kwa hiyo Mungu hajaanza kusamehe bure baada ya ufufuo wa Yesu. No. Ufufuo wa Yesu ni provision. Kufa na kufufuka Yesu ni provision for our forgiveness. But he has the compassion. Wakati Daudi anaimba nyimbo zake alikuwa akiimba, kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Unajua, kati ya maneno ambayo Wayahudi walitakiwa waone ni wema wa Mungu na fadhili zake za milele. Tena anaita fadhili zake za milele. Alisemaje kwenye hiyo tuliposoma? Tena iweni wafadhili, kwa sababu Mungu ni ana fadhili za milele. Mkasameheane. Kwa fadhili za Mungu ni katika kusamehe milele. Fadhili zake ni za milele. Imejaa Zaburi. The first moment ambao hekalu lilijaa na utukufu, wana wa Asaf walikuwa wanaimba wimbo gani? Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Hakuna hata kuhani aliyeweza kusave. Glory was so heavy. They were singing the goodness of God. Huo ndio wimbo walikuwa wanaimba. Now, I know you know that. They are singing, for your mercies endures forever. For your mercies endures forever. What does the mercy of God does? He forgives freely. Umeona eh? Kwa hiyo it's so important kuelewa how God forgives because it teaches us how we love. Aliposamehewa yule mwanamke asema amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa hiyo anapenda sana. Kwa hiyo ili Mungu aamshe upendo wako kwa watu wengine, inabidi akusamehe sana. Ndio maana Yesu wakati anamsaidia Simeoni alitumia mifano. Mtu mmoja alikuwa anadaiwa 50, mwingine anadaiwa 500. Hawa akisamehewa, nani atampenda bwana wake sana? Akasema yule anayedaiwa vingi. Akasema huyu mwanamke mwenye dhambi nyingi amesamehewa, kwa hiyo anapenda sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kuamsha upendo kwako, anakusamehe sana, ili kila unapotaka kumhukumu Rosemary unasema mimi mwenyewe nilistahili hukumu, nimesamehewa sana. Anasema nimekusamehe hata kama hujaomba. I release. Kwa hiyo Mungu anakupa capacity ya kusamehe sana kwa sababu yeye mwenyewe amekusamehe sana. Kwa hiyo ukifundisha vibaya msamaha wa Mungu unamharibu Ivon namna atakavyomsamehe. Unaona eh? Kwa kama Mungu akusamehe, nitakusamehe ikiwa tu akiweka condition tayari inanyima nini? Inaharibu mwenendo wako na unakuwa conditional forgiver. Kwa understand huko kwenye hiyo Waefeso 4:31 32 na kwenye hiyo Wakolosai 3:13 na 14 au 12 13 na 14, zote zinaonyesha ya kwamba tunasamehe kama na Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Kama it means ili tuige na tukue kumwelekea yeye, inabidi kwenye forgiveness Mungu awe the best of the standards. Si sawa? Ili sasa kila mtu hata ukijitahidi kusamehe uone bado you need more revelation to grow to forgive like God. Inaona? Ina maana namna Mungu anavyosamehe ni kubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu kati yetu mwenye uwezo wa kusamehe namna hiyo hapa. Ili mradi cha muhimu ni kwamba kila siku tunakuwa katika kusamehe kama nani? Mungu. Ukuaji wetu wa kusamehe ufikie nafasi ya Mungu. Kwa kama Mungu ni muhuni, ni ukizingua anakuzingua, niguse bahati mbaya nikulipue makusudi, inabidi Rosemary awe hivyo kama baba yake. Umeelewa? Kwa hiyo God is the standard of forgiveness. In fact, wakati sisi ni wenye dhambi, kikawaida sisi tunaadhibu wenye makosa, lakini Mungu badala ya kuadhibu wenye makosa alichukua makosa juu ya mwili wake mwenyewe. That's God's forgiveness. Hiyo is not human, that's godly. That's divine. Sisi tunajua kwenye mifumo yetu ya kibinadamu, kama makosa yapo unamwadhibu mwenye makosa, lakini kwa Mungu alichukua adhabu mwenyewe, akachukua mwili, akafanyika mwana, akafa kama mwenye makosa kwa ajili ya makosa yetu. That's God's forgiveness. Kwa hiyo sisi tunafundishwaga hivi, samehe ili uwe na amani. Mungu alihitaji amani gani?
Hakusamehe kwa sababu alikuwa, nisipowasamehe nitakufa na pressure mimi. Wanadamu kila siku wanazingua. Yaani wakati na deal na huyu, huyu kazingua, Marekani wanazingua, Tanzania wamezingua, jamani nitakufa na pressure, na wasamehe. Mungu hakuwa na pressure alipokuwa anasamehe. Kwa nini? Ndio maana msamaha wa Mungu unaitwa ukombozi. Tunafundishwaga vibaya msamaha na inspirational speakers. Tunaambiwa hivi, msamehe ule uwe na amani. Na kuna kamfano kajinga sana kanatumikaga. Kanaitwa hivi, if you don't forgive, it is like a cat drinking the rat, nani, sumu ya, ni sawa na paka kunywa sumu ya, ni sawa na, sio paka, ni sawa na unywe sumu ya panya ili umtishie panya. Kwa anaambiwa hivi, forgiveness is for you. That's not God's forgiveness. God did not forgive for himself. He forgive because you are the one in trouble. Na ndio maana God's forgiveness I include to sorry for your sin. Tulisoma hapo. Ina include what? It doesn't also, it's not only pardon. Neno afesi tuliangalia inahusiana na nini? The release from bondage. Is God in bondage? No. It is the forgiver, it's the forgiven who is in bondage. Ni msamehewa ndio yuko kwenye shida. Na ndo maana neno linalofanana au linalokaribiana na msamaha aphesis ni apolutrosis, ambayo ni ukombozi. Tuliangalia pia. Ukombozi ni release effected by a payment of a ransom. Ransom ilikuwa ni kumfungulia Mungu awe huru. Fidia ilikuwa ni kwa ajili ya mfungwa. Kwa hiyo kwenye dhambi, atendaye dhambi ndio mfungwa, aliyekukosea ndio mfungwa, sio wewe. Kwa unapomsamehe unamrelease yule. Ujinga wa dini na mambo mengine unafundisha kwamba unaposamehe unajirelease wewe, you are not in bondage anyhow. So unaposamehe you are releasing that one. Na ndo maana bado unaendelea kumtendea kana kwamba hajakukosea. Kuna opportunities zikija, kwa sababu you are free, we hauna shida. Unapomsamehe yule, anapoona ile freedom ulionayo kusamehe, anaanza kuwa free. Do you know kuna watu ukiwasamehe namna walivyokukosea wanashangaa how is it possible?
True, I experienced that.
Yeah, wanashangaa how is it possible ya kwamba mambo yote niliyokufanyia you are still doing like that. Si ndio? Ndio maana how is it possible with all our sin God still gave us eternal life freely? Kwa hiyo we are not trying to free ourselves by forgiving others. We have freedom in Christ, but we are freeing them. Wakiona ile nuru, they may ask, how did you guys forgive? So we are shining the light to them because we don't have darkness. And God is light and he gave us light. We are in light, so we give light. So tunasamehe kwa free wale. Never think a believer is in bondage if you don't forgive. No, no, we are not in bondage. We are free. We are free. We are setting them free. Kwa hiyo hatuna msamaha ambao ni selfish. Tunasamehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Kama Mungu, pattern ya baba yetu. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa that's very important. Ndio maana Paulo ameandika hivyo kwenye Waefeso, akaandika kwenye Wakolosai sehemu kadhaa. Kwa tunao msamaha. Labda tuende kwenye Wakolosai hiyo 1:13 na 14. Tunao msamaha. 1:13 na 14. Colossians 1:13 and 14.
Nasema naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Do you know kwa nini msamaha wa dhambi unahusiana na nguvu za giza?
akatuhamisha.
Kwa sababu the only qualification the devil has to torment us is sin. Kwa hiyo how do you deal with the devil? Deal with the weapon he uses, which is sin. Ndio maana hakuna mtu anayeteseka duniani kama mtu mwenye condemnation. Kwa sababu shetani ndio uwanja wake wa kutembelea. Condemnation is a place where the devil works better. Kwa sababu kwanza shetani hakuonyeshi kwamba una shida na yeye, anakuonyesha kwamba una shida na Mungu, ili uone ya kwamba you are not protected. Alafu then anatumia hiyo gate kuingia. Sio kama umeelewa? Nimesema the devil use condemnation to harm people.
Kwa sababu God is our refuge. If you think if I make a mistake, kwa mfano naambiaga Wakristo, if you make a mistake, it is between you and God. It's a family affair. It's a family thing. Lakini shetani anachokifanya, anataka ukikosea uwe condemned. Ukiwa condemned, kwanza ana feel God is against you right now and God is far away. And then anatumia hiyo kukutorture, anakuleta anakuwa kwenye isolation, unaanza kufeel God is away and then he start beating. Badala ya kuwa una ujasiri wa kukemea kwa sababu unafikiri ni Mungu anakushughulikia, kumbe yeye ndiye anafanya kazi. Hiyo ndio deception. Kwa kuna Wakristo wengi wakiumwa wanajua ni kwa sababu nimekosea. And that's not the preaching of the gospel. Hiyo ni preaching ambayo dini zingine zinafundisha. I know kuna dini zinahubiri ya kwamba ukiumwa ni ibada. Ni Mungu anashughulika na dhambi zako, anakupunguzia kwenye kiama ili usipate dhambi kubwa. So kuna watu wakiumwa wanafikiri ni Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo ukiumwa kila saa ni Mungu anadili na dhambi zako duniani ili usiende jehanamu, uende ahera. That's the preaching where even Christian believe that. Mwingine anaamini akiumwa ni Mungu anataka ajifunze uvumilivu, which is not true. Wewe mwenyewe ambao unajua Mungu ni mwema kuliko wewe, mtoto wako huwezi kumweka, nataka ujifunze kuvumilia, weka mtoto kwenye moto mkono. Unaona mwanangu, nataka ukomae. Anasema yani umeona sasa? Nataka ujue uvumilivu namna hiyo. God uses his word to teach us uvumilivu. He uses instruction. Paideia. God uses instruction to raise us. His word. Sio mateso. Sio mateso. Now, naye alitoka katika nguvu za giza. Dealing with sin ni kumuondoa mtu katika nguvu za giza. I have experience of some things like kuna watu makanisani wanaanguka kila siku mapepo kwa sababu hawajafundishwa forgiveness of sin. I know for sure baada ya watu wengi kujua wamesamehewa dhambi waliacha kuanguka makanisani, hata kama hawaji kanisani kwetu, wakaanza kusimama kama milima Sayuni kwenye ibada. Ilikuwa watu kusema nguvu za Mungu ziko hapa, wako chini tayari, kwa sababu wanafikiri nguvu za Mungu they are against them. Hivi jamani, nikisikia nguvu za Mungu ziko hapa, sina furaha, nasema wow, angalau uondoke na ugonjwa wangu. Like kuna Wakristo wakisema jamani, umewahi kuona kwenye praise and worship? Hallelujah. Praise leader pale, uwepo wa Mungu uko hapa. Watu wanaanza kulia machozi. Unalia nini? Uwepo wa Mungu hapa. Hallelujah. You rejoice. Kwa sababu the presence of God brings joy. Mwandishi wa Zaburi anasema kabisa hivyo. In the presence of God there is fullness of joy. Wanalia nini? Nasema, na mtu akiwa na sin conscious, yani anasema, shetani anamletea mikanda mizima mpaka walizofanya shule ya msingi. Wewe waambie tu uwepo wa Mungu uko hapa. There is a vivid presence of God, tangible presence. Wakristo wanaanza kumwaga machozi. Najitakasa dhambi zangu zote. What do they know? Condemnation. Jamani, whenever there is a tangible presence of God, that's a joyful moment. That's a place to flow. Hallelujah. That's a place to speak things to happen. That's a place to reign with God. Sijui kama maana uwepo wa Mungu upo ndani yetu, but it can only be physically tangible. You can feel it. Si ndio eh? Sijui kama unaelewa eh? Yeah, kuna atmosphere. Yeah, kuna atmosphere. Sasa hizo atmosphere zikitengenezwa katika ibada, oh, machozi. Machozi. Wanakuwa convicted of sin. Kwa nini? It has never been taken by Christ. They are trying to clear themselves. Conscience imejaa dhambi. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Akatoa
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la. Kuna kuhamishwa eh? Ambaye katika yeye huyo Kristo tuna ukombozi. Nakumbuka apolutrosis eh? Yaani msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi na ukombozi zote ni transactional. Is to take from one place to another in the safe place which is in Christ. Kwa hiyo kwenye Wakolosai 2:13, ngoja tusome na hapa. Nimegundua sijaanza
Wakolosai. Hujaanza somo la leo.
somo la leo. Yeah, lakini ni muhimu. Kwa sababu nafikiri kuna vitu nilikuwa nimeviacha wiki iliyopita, nataka nimalizie nianze somo la leo. Hili ndio somo la leo. Haleluya.
Oh, glory.
Nafikiri kuwahi sio jambo zuri kuliko kuacha mambo ya msingi. Au mnaonaje? Yeah. I really appreciate watu kuelewa kuliko kuwahi. Tumeokoka, hatukimbilii kwenda mbinguni.
Sema hivi, unajua tusipomaliza somo la leo, Yesu anaweza akaja kesho. You only worry about that if you have never received salvation. Si ndio? Tunasoma sasa hivi tukue kiroho, sio tuokoke zaidi, si ndio? Yeah. Tunajua ametuokoa katika Kristo. Ehe, asemaje? Ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu. Actually kutotahiriwa hapa ni figurative, eh? Kwa Yahudi ni sinfulness. Si ndio, eh? Sawa. Tohara ni lugha ya picha. Sawa? Yeah. Kutotahiriwa hapa ni hali ya kuwa na dhambi.
Kutokuamini.
Kutotahiriwa, kutokuamini basically, ambayo ni hali ya kuwa na dhambi. Si unajua imani ndio inatoa dhambi. Yeah, aliwafanya hai pamoja naye, angalia, aliwafanya hai pamoja na Kristo akiisha kutusamehe makosa yote. Mangapi?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Hiyo ni Biblia hiyo. Akisha kusamehe makosa yote. Kuna dhambi Mungu hawezi kusamehe. Sawa, futa hapo neno yote. Angalia kwenye Wakolosai 1:13. Ene. Fungua tu moja yoyote.